إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو العالية الرياحي رحمه الله: تعلموا الإسلام، تعلموا الإسلام، فإذا تعلمتموه فلا ترغبوا عنه، وعليكم بالصراط المستقيم فإنه الإسلام، ولا تتحرفوا عن الصراط يمينا ولا شمالا، وعليكم بسنة نبيكم وإياكم وهذه الأهواء. Abu al-Ali ar-Riyahi jina lake ni Rufai ibn Mihran ar-Riyahi rahimahullah, hadha min a'immati tabi'in. Anatoa wasia hizi au nyasia hizi tukufu. Faqala rahimahullah: ta'allamu al-islam, jifunzeni Uislamu, jifundisheni Uislamu, muujue Uislamu. Haitoshi kwamba mtu anajigamba kuwa mimi ni Muislamu na hajui lolote katika Uislamu. Kuna watu wengi, Waislamu wengi wanajigamba kwamba ni Waislamu, lakini hawajui Uislamu ni nini. Ukimuuliza ni ipi taarifu ya Uislamu, hajui. Ni zipi nguzo za Uislamu, hajui. Ni zipi nguzo za imani, hajui. Ni yapi mambo yanayobatilisha Uislamu, hayajui. Taallamu lislam, jifunzeni Uislamu, muujue Uislamu. Qala fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, mkishajifunza mkaujua, msiuache Uislamu, utekelezeni Uislamu. Idhan, kwanza jifunzeni Uislamu muujue. Pili, wasia wa pili, wala targhabu anhu, msiuache Uislamu, tekelezeni yaliyomo katika Uislamu. Haitoshi Muislamu kusoma Uislamu akaujua Uislamu, haitoshi, lazima amal, utekelezaji wa yale aliyoyasoma akayajua. Idhan ilmun wa amal, kujua Uislamu na kutekeleza yaliyo katika Uislamu, kuyatekeleza. Haitoshi mtu kujua peke yake Uislamu unasema nini, anaujua vizuri sana, lakini hatekelezi yaliyo katika Uislamu, hayatekelezi yale aliyoyasema. Walidhalik, kuna wengi walisoma, wengi waliosoma Uislamu wakajua Uislamu wakawa ni maulama, lakini wakenda kinyume cha Uislamu, wakenda kinyume cha ile ilmu walioisoma, wakapotoka, wakabaki kuwa ni mahizbi, kwa sababu ya biduni amal, Bila kufanya amal ya yale uliyoyasema. Idhan ilmun wa amal, Uislamu ni ilm na amal na utekelezaji wa ilmu hiyo. Mayahudi waliisoma Taurati, kitabu cha Nabii Musa walikisoma vizuri, wakajua yaliyomo ndani yake katika Taurati, amri za Allah, makatazo ya Allah wakayajua katika Taurati, lakini wakenda kinyume cha Taurati, wakabaki kuwa ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja kwa sifa mbaya katika Qur'an. Qala ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala akiwataja kwa sifa mbaya hawa Mayahudi kwa sababu walisoma Taurati, wakaijua Taurati, wakenda kinyume cha Taurati, wakabaki kuwa ni makafiri. Akawataja hivyo mfano wa wale waliopewa Taurati kisha wasitekelezi yaliyomo ndani yake ni kama mfano wa punda waliobeba mizigo ya vitabu, hawajui thamani ya vitabu vile. Kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Huu ni mfano mbaya wa wale waliozikadhibisha aya za Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Idhan alislam ilmun wa amal, ni ilmu na utekelezaji wa ilmu hiyo. Huo ni wasia wa pili. Idhan Abul Ali ar-Riyahi anahusia al-ilmu an-nafi' wal amalu salih, elimu yenye manufaa hii ya Uislamu na amali njema kwa kutekeleza ilmu hiyo. Wasia wa tatu, qala rahimahullah, wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, jilazimisheni kufuata njia iliyonyooka, kwani huo ndio Uislamu. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, njia iliyonyooka ndiyo njia ya Allah, ndiyo njia ya Allah aliyotuamrisha tuifuate njia hiyo. Hii njia iliyonyooka ni njia ya Allah, ametuamrisha tuifuate njia hiyo. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Msifuate njia nyingi za kando kando zikakufarikisheni mkawacha njia hii. Hilo na kuhusieni nyinyi ili mpate kuwa ni wachaji Mungu. Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuiombe, tumuombe yeye atuongoze kwenye njia hii. Kila tunaposoma suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tunamuomba Allah atuongoze njia hii. Ndio hii njia ambayo ndio Uislamu aliyoihusia Abul Ali ar-Riyahi rahimahullah, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Kina nani? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hii ndiyo njia iliyonyoka iliyofuatwa na salafu salih, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alaykum bis-sirati al-mustaqim fa innahu al-islam, huo ndio Uislamu. Njia hiyo iliyonyooka ndiyo Uislamu, njia nyingine sio Uislamu. Njia za bid'a, njia za uhizbia si njia za Uislamu. Hii njia ya salafia ndiyo njia ya Uislamu. Wasia huo ni watatu. Wasia wa nne, wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, tahadharini na hizi ahwa, tahadharini na bid'a, tahadharini na maduati wa bid'a. Wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, tahadharini na hizi bid'a, bali tahadharini pia na duati wa bid'a, duatu dhalal, duatun ala abwabi jahannam, man ata'ahum khadhafuhu fiha. Tahadharini na bid'a, pia tahadharini na duati wa bid'a. Ndugu zangu Waislamu, maduati wa bid'a ni wengi, maduati wa dhalal ni wengi. Wengi katika hao hizbiyun, Wale duatul hizbiyin ni wengi sasa hivi wanaopotoka na kupotosha watu na njia hii ya sawa, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyofuatwa na Mtume SAW sallam na salafu saleh. Maduati hawa hizbiyun wamekuwa ni maadui zaidi wa da'wa hii salafia kuliko maduati wa bid'a wale wa makhurafi. Ni heri makhurafi sasa hivi kuliko duatul hizbiyin ambao wanapotosha watu na kuwaambia watu kwamba kuna salafia jadida imetokea. Hawa ni duatu dhalal, duatun ala abwabi jahannam, man ata'ahum qadhafuhu fiha. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa, tahadharini na hizi ahwa, hizi bid'a, njia za bid'a na njia za uhizbia ni njia za bid'a. Duatu alhizbiyin ni duati wa shar, bali wao wanajifananisha na sunna, kumbe ni watu waovu wanaopinga da'wa salafia na kuifanyia uadui da'wa salafia. Walidhalik Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul sharru an-nas man tashabbaha bi ahli al-haqq yuhimu annahu minhum wa laysa minhum. Sharru an-nas man tashabbaha bi ahli al-haqq, watu waovu sana ni wale wanaojifananisha na watu wa haki, wanadhanisha watu kwamba ni watu wa haki ni katika wao, walaisa minhum, wala si katika wao.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajabu Mudhar, ni katika miezi minne mitukufu aliyoiashiria Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya suratu Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya aya hii, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh, siku alipoumba Allah mbingu na ardhi miezi ni 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain akaibainisha miezi hii mitukufu min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiibainisha miezi hiyo mitukufu aliyoiashiria Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya suratu Tauba. Mtume anasema inna zamana qad istadara kahayati, zama zinazunguka kama kawaida yake. Siku Allah alipoumba mbingu na ardhi, mwaka ni miezi 12. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi huu wa Rajab Mudhar ambao uko baina Jumada na Sha'ban. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na utukufu wa mwezi huu, hakuna saumu maalum iliyowekwa katika mwezi huu wa Rajab. Hakuna saumu maalumu ya mwezi wa Rajab, aidha mwezi mzima au kama kuna siku maalumu hiyo Waislamu wanatakiwa wafunge kwa ajili ya mwezi wa Rajab, hakuna saumu hiyo. Naam,
Saumu ya Jumatatu, Alhamisi, mtu akitaka kufunga lillah, kwa ajili ya Allah anafunga, lakini si kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul: wa amma sawmu Rajab bi khususihi fa ahadithuhu kulluha dha'ifa bal mawdu'a la ya'tamidu ahlu al-ilmi ala shay'in minha. Ama saumu ya mwezi wa Rajab kwa hususi yake, yani kama kuna saumu khas ya mwezi wa Rajab, hadithi zake zote ni dhaifa, bal ni maudhu'a. Maulama hawategemei hadithi yoyote katika hizo. Ahadithuhu kulluha dhaifa bal mawdhu'a la ya'tamidu ahlu al-ilmi ala shay'in minha. Kwa mtu akifunga Jumatatu, Alhamisi, siku anataka kufunga lillah, naam anafunga, si kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, pia wanasema maulama, hakuna tukio muhimu la kihistoria lililotokea katika mwezi huu wa Rajab. Baadhi ya maulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab. Sio kweli. Pia wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume katika mwezi wa Rajab. Sio kweli. Hakuna hadithi sahihi inayosema hivyo. Kadhalika baadhi ya mashekhe wanasema tukio la Isra na Mi'raj lilitokea katika mwezi wa Rajab. Sio kweli. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba tukio la Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa Masjid al-Haram na kupelekwa Masjid al-Aqsa Filistini, na kutoka Masjid al-Aqsa kwenda mbinguni, ni tukio la haki, ni tukio la kweli. Mtume alipelekwa kwa roho yake na mwili wake, hali ya kuwa yuko macho usiku. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha tukio hili katika mwanzo wa suratul Isra, yaqulu ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kutakasika na kila upungufu ni kwa ambaye amempeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa Filistin. Ni tukio la haki, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe katika alama zetu kubwa za uwezo wetu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Masjid al-Aqsa usiku mmoja huo huo, akatolewa Masjid al-Aqsa na kupelekwa mbinguni na kupewa hizi sala tano tunazozisali. Ni tukio la haki, na anayepinga tukio hilo ni kafir. Anayepinga tukio hilo ni kafir. Lakini je, tukio hilo lilifanyika mwezi gani, tarehe gani, siku gani? Hakuna anayejua, hakuna anayejua. Hakuna hadithi yoyote sahihi inayoeleza kwamba tukio hilo lilifanyika katika mwezi gani. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu hususan wanasema kwamba mwezi huu wa Rajab tarehe ya kuamkia 27 ndipo lilipotokea tukio hilo. Hakuna hadithi sahihi hata moja inayoeleza hivyo, bal wala dhaif, wala hakuna hadithi dhaifu inayoeleza hivyo kwamba tarehe 27 kuamkia 27 ndipo mtume alipelekwa huko Isra na Mi'raj. Yaqulu Al-Hafidh Ibn Dihya katika kitabu chake Ada'u ma Wajab fi bayani wad'i al-wadha'in min Rajab, kitabu chake hicho amekiita Al-Hafidh Ibn Dihya, anasema wa dhakara ba'd al-qussas anna al-israa kana fi Rajab wa dhalik 'inda ulama'i at-tajrih wat-ta'dil 'ainu al-kadhib. Ibn Dihya rahimahullah asema baadhi ya wanaotoa visa walisema kwamba tukio la Isra na Mi'raj lilifanyika katika mwezi wa Rajab. Qala wadhalik inda ahli at-ta'dil wat-tajrih ainu al-kadhib, hilo kwa maulama wa jarhi na ta'dil ndiyo dhati ya urongo. Hakuna hadithi inayoelezea kwamba tukio hilo lilifanyika katika mwezi wa Rajab, hakuna hadithi hata moja. Idhan tukio hili la haki, ni la kweli. Mtume.
Sallam alipelekwa huko, na huu ni muujiza mkubwa katika miujiza ya Mtume sallam ya kuonesha ukweli wa utume wake na ubora wa utume wake, ni tukio hili la Isra na Mi'raj. Lakini haijulikani lilitokea katika mwezi gani wala tarehe gani. Walidhalik Sheikh bin Baz rahimahullah يقول ولله الحكمة البالغة في إخفاء هذه الليلة. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa ya kuuficha usiku huu, kama vile alivyoficha Lailatul Qadr, ndio ameuficha usiku huu wal Isra wa I'raj. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua ni mwezi gani wala siku gani. Kadhalik sherehe na kusherehekea Isra na Mi'raj, hakuna katika dini sherehe hizo, ndugu zangu Waislamu, hakuna katika hizo sherehe za kusherehekea tarehe hiyo wala kufunga saumu ya Mi'raj. Hakuna katika kitabu hata kimoja cha hadithi kilichoelezea kwamba kuna saumu ya Mi'raj. Ndugu zangu Waislamu, tulifunga huko nyuma, hatujui, tukafungishwa saumu ya Mi'raj, kumbe hakuna hata dalili moja inayoelezea kwamba kuna saumu ya Mi'raj. Ndugu zangu Waislamu, idhan wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, tahadharini na hizi bid'a, bali tahadharini na duat wa bid'a pia, tahadharini nao wasije wakakupotosheni na hii dini ya haki, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.